Kufanya. No, kwa sababu me I don't want to be the next somebody. Me I'm creating my own way and I'm trying my best. Yani mimi kwa uwezo wangu nitafanya kwa uwezo wangu. Siwezi nikasema nikafanya kuliko fulani au zaidi ya fulani. Mimi nitafanya tu kwa uwezo wangu, lakini naamini nitakachokideliver ni kitu kikubwa na watu watakipenda, na nahitaji support yenu ili kiweze kuwa kikubwa zaidi.
Nice.
Yeah.
Sema Harmonize, Chopa atanisamee kwa hili, lakini kwenye promotion ya album ndio tumekutana pia na tattoo yako ya tembo, ambapo pia ukiwa una promote sasa hivi kitu chochote tunakutana na emoji ya tembo hivi. And people are like, why tembo?
Labda nizungumze kitu kimoja tu. Unajua wazo kuwaza sio kitu kibaya, na mimi napenda sana watu wawaze, kwa sababu bila kuwaza itakuwaje? Haiwezekani. Lakini mimi most of vitu ambavyo navifanya napenda kujiinspire mwenyewe, kujimotivate, kwa sababu naijua situation yangu, najua watu ambao wanadeal. Kwa mtu akiwaza kitu kingine, as long as kwa mimi niko positive, mi si, yani kwa sababu ndo that's God's plan, yani huwezi kuzuia mtu kuwaza.
No. Yeah.
Lakini ukiuliza kwa nini nimechora tembo, nitakwambia kitu kimoja. Napenda kujimotivate, yani napenda kujiinspire mimi mwenyewe. Tembo ndo mnyama mkubwa porini, lakini tembo is the most humble animals. Yani tembo, unaona tembo, ushaonaga tembo kambeba mtu weka kwenye mkonga, watu wanacheza mtoto na vitu kama hivyo, lakini tembo is the most dangerous animals. Yani ukimtibua tembo, shughuli yake anakuponda ponda. Kwa hiyo nimejichora tembo, yani nikiwa nafanya kitu chochote, yani nimeji-inspire, yani nimeji-inspire, yani nataka ile spirit, yani kama I'm a elephant, ushaelewa yani.
Kujizatiti. Yeah. Yeah.
So whatever the case, yani for me naona kabisa, naona kama ni inspiration, yani nimeji-inspire mimi mwenyewe na sina maana nyingine yote tofauti, na hiyo spirit inanisaidia sana. Kwa mfano nimejiita Jeshi, muda mwingine unakuwa una face changamoto tofauti tofauti, as human being unahitaji kujiinspire mwenyewe, kwa sababu yani ukijiinspire mwenyewe ni kitu kikubwa kuliko mtu akuinspire kwambia mwanangu unaweza. Hiyo inakuwa ina nguvu kuliko ukisema mwenyewe kwamba naweza, I can do it.
Yeah.
Kwa kwamba nimeamua kujiita kwamba yes, I am a Jeshi and I can do this. Kwa najiinspire mimi mwenyewe. So hata nikikutana na changamoto ambazo naona kabisa hizi zinanikatisha tamaa, siwezi kuvuka, lakini najiambia mwenyewe umejiita Jeshi na umesema utaweza, hebu tuone. Ushaelewa? Kwa hivyo hivi unajua thamani ya jina ulilojiita, ushaelewa? Kwa unakuwa unajiinspire mwenyewe. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo spirit, lakini pia mafani ambao wananisupport nikijiita jina, kuto kulichukulia in negative way, lakini hata wale ambao wanalichukulia vibaya ni mipango ya Mwenyezi Mungu, huwezi kuzuia. Lakini mimi as mimi nikiwa najiita jina whatever I do, and naangalia mimi, as I told you before, I'm not looking to be I'm looking to be Harmonize and to leave my legacy.
Somebody. Yeah.
Yani nataka siku Mwenyezi Mungu kama sipo kwenye hii dunia, sema bana, kulikuwa na Harmonize alifanya hichi na hichi na hichi. That's it. Na naamini peace and love ndio kitu ambacho kinatufanya muziki wetu ufike mbali na tuzidi kufanikiwa zaidi.
Naamini kila mtu kupitia hii album atakuwa na nyimbo yake kwamba da, hii nyimbo Harmonize afanya poa sana kuliko nyingine. Whatever, tujue kutoka kwa Harmonize ngoma ipi ya kwake anasema hii ndo ngoma yangu, alafu ina vitu fulani ambavyo sasa kupitia hivi vitu the best song kwangu.
Wow.
Never give up.
Mi napenda nyimbo zote kwa sababu bro, mimi narekodi sana, sijisifii, lakini Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuwa na rekodi sana, lakini pia nishukuru timu ambayo inanizunguka imekuwa ikiniinspire sana. Yaani inapokuja swala la studio na kurekodi, wanakuwa wako na mimi bega kwa bega kuliko vitu vingine, kwa sababu naamini kabisa yataongelewa, yatasemwa, yatafanyika, lakini mwisho wa siku unatoa ngoma gani? So nimekuwa nikirekodi mara kwa mara, so mimi mwenyewe inanipaga wakati mgumu kwenye kufanya selections za ngoma. Kama nilivyokuambia, kuna ngoma tofauti tofauti nyingi ambazo nyingine naziweka kwenye album. So mpaka ngoma ukiwa nimeweka kwenye album, it means kwamba nime believe, yani kwamba this is the best. Umeona? So ni ngumu kusema ngoma gani, lakini huwa na feel too proud. Kuna baadhi ya ngoma ambazo nimejaribu kuimba Kiingereza ambacho maskini ya Mungu kutokana na familia yangu hali duni na mazingira uzaliwa sikubahatika kwenda shule, lakini kwao nikisikiza hivi najishangaa kwamba hivi ni mimi kweli nimeimba hivi. So natamani watu wengine pia wazisikize, lakini pia naamini watazipenda na pia nao watakuwa proud, kwa sababu bro, mi sikubahatika kwenda shule, sema uongo. Alafu babangu mimi ni mtu wa dini sana, hakufocus kabisa mimi nisome mambo ya sijui sekondari sijui nini. Alikuwa na focus nisome elimu ya ahera ambayo kwa namna moja ama nyingine naamini kabisa ilinijengea IQ na kuheshimu, kujua ili baya ili zuri. Siwezi kumlaumu baba yangu Kwa sababu ndio uwezo wake huenda ulifikia hapo. So imenisaidia kujua kumwogopa Mwenyezi Mungu, kujua ile baya, jinsi ya kuishi na watu, imenisaidia kiukweli. Na imenipa imani ya kuamini kwamba kuna Mungu.
Nice.
Huenda bila hivyo ingekuwa sasa hivi sio Harmonize ambaye niko hapa. So hiyo nashukuru sana. So nikizisikiza hizo ngoma ambazo nimeimba Kiingereza, muda mwingine nakuwa very proud, nasema ah, kweli mimi nimeimba hivi. Lakini siwezi kunitia ulemavu nikasema kwamba niimbe tu Kiingereza niache Kiswahili.
Kiswahili.
Ndio maana kuna ngoma kama Mpaka Kesho, ngoma kama Inanimaliza mimi na Mr. Blue, ngoma tofauti tofauti ambazo za Kiswahili, kwa sababu naamini this is the biggest fan base kwangu mimi, ndio fan base yangu kubwa, ndio imenilea, imenikuza mpaka hapa nilipo. Hata watu wengine wa nje ambao wanatambua mimi Harmonize natoka Tanzania, East Africa. Yeah.
Mi na maswali mawili ya mwisho. La kwanza, nimeona Never Give Up imeandikwa Never Give Up featuring the world, and wakati una perform hapo pia nimekutana na maneno ya Kiingereza. Why so? Hilo litakuwa la kwanza.
Never Give Up ni ngoma ambayo imetoka tayari, lakini nikafikiria nikasema watu jinsi wanavyoipenda Never Give Up, watu ambao wanaelewa Kiswahili, yani the story behind itakuwaje watu ambao hawajui Kiswahili wanajua Kiingereza na wao pia wakaelewa, yani kwa sababu Never Give Up ni nyimbo ambayo inakufanya unamjua Harmonize in deep, yani kwamba mimi nilizaliwa hapa nikapitia hichi na hichi na hichi, kuna kabisa kwamba yani historia yangu ya maisha ni very strong, so nikiweka in English kila mtu akaelewa, itanipa mileage kubwa na itaenda ikafika mbali zaidi. So nimefanya kwa Kiingereza Never Give Up the new version. So world inamaanisha ni dunia, so nataka dunia ielewe, so ndio maana imeandikwa pa Never Give Up featuring the world.
Yeah.
So sijamshirikisha mtu yoyote, lakini nimeishirikisha dunia ielewe what the meaning of, okay, ielewe my story, where I came from na who I am.
Nice.
That's it.
Nice. Swali langu la mwisho kabisa, wakati unafanya album pia watu tunahisi kama zimekuja album imekuja na baraka hivi kwa sababu captions za you gotta be a daddy, a daddy zimekuwa kibao bwana, tuwekee sawa. Shemeji yetu ako na ujauzito.
Ni wish tu, lakini na pia nahisi kuwa ni right time. Mimi ni binadamu bana. Kazi I told you, nataka niache legacy hata siku nikiwa sipo au hata nikiwepo, nadhani kabisa ni wakati wa kuwa na mtoto na kumtake care, aanze kulearn vitu ambavyo navifanya. Unaona bwana, imagine yuko hapa pia na yeye yuko pale amekaa anapiga kinanda. So I think it's right time. So yeah, Mungu akijalia kheri inshallah I can be a daddy.
Nice.
Lakini bado.
Kubwa sana. Mimi ilikuwa ya mwisho jamani tu.
Ndio.
Swali katika hiyo albamu yako, kama kuna ngoma yoyote ambayo imekuwa produced by Bonga before hajaondoka, lakini pia.
Bonga is my young brother. Na katika album ameplay part kubwa sana.
Part kubwa sana.
Katengeneza ngoma nyingi sana. Mfano, Bonga ndo ametengeneza ngoma ya kwanza kwenye album ni A Bedroom kafanya International. Lakini Shake Your Body mimi na Burna Boy amefanya Bonga like 2 years ago. Hii ngoma mimi na Burna tumerekodi like 2 years ago. Lakini pia kuna Mama amefanya Bonga. Kuna Never Give Up kafanya Bonga. Kuna ngoma inaitwa Mpaka Kesho kafanya Bonga. Kuna ngoma nyingine amefanya, nyingine inaitwaje? Seven Nikumbushe. Inanimaliza mimi na Mr.
Mr. Blue.
Blue kafanya Bonga. Kwa sababu mimi na Bonga ni watu ambao tumekuwa tukispendi muda mwingi sana in the studio. As I told you, is my young brother. Na tumekuwa tukishirikiana kushare, so most of the time nilikuwa na record naye. So kwenye album amefanya production nyimbo nyingi kuliko producer yote. Nadhani ni Bonga alafu Anta ndo Anta amefanya Good, amefanya Bedroom, amefanya Wife featuring JD, amefanya waga nyingine, amefanya Uno pia Anta. Yeah, so maproducer wengine kama Chris Beat amefanya ngoma moja ya Malaika, Morgan Heritage, Aba amefanya ngoma yangu Pen, mimi na Yemi Alade. Kuna The Netflix from London amefanya mimi na Mr Eazi na Faust. Yeah, so Bonga na ameplay part kubwa sana. Tume dedicate muda mwingi sana kutengeneza album na studio. Kiukweli namshukuru sana, he's my young brother, na sasa hivi as you know ameanza career yake ya kuimba. So naomba Watanzania wote ambao wanatazama hii video kumsupport, kwa sababu mimi naamini Bonga ana kipaji, na wakati tunafanya album yake alinionyesha nia yake ya kuimba, na bahati nzuri tumefanya wimbo pamoja mimi na Bonga. So nadhani tu management yake itakapokuwa tayari kutoa, mimi nitawajulisha Watanzania pia. Yeah.
Basi nimalizie na hili kwamba cheni ya Konde Boy ilipotea, lakini wakati tunaelekea kwenye album ukapambania sana ukaipata. Kuna wishes zozote ambazo uko nazo kwamba dai si album haiwezi kwenda sawa, lazima niwe na cheni yangu ya Konde Boy niwe nishaitengeneza? Na thamani ya shilingi ngapi pia?
Muda mwingine ukiwa unafanya kazi kubwa, kujipongeza ni kitu kizuri, lakini sisi ni waungwana.
Yaani ukiachana Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo, nyuma kuna Rajabu. Rajabu ana imani. Lakini Rajabu anaamini kabisa mashabiki zake wengi wanamsupport ni madereva bodaboda, bajaji, mama ntilie, wauza genge, yani watu ambao hali yao ni ya chini. So Rajabu kama Rajabu hawezi kusimama mbele akasema nimenunua chain ya milioni 30. Ah, doesn't make sense. Lakini it's expensive na nimejikusanya nikajichanga nikasema acha nikanunue. So sio vitu vizuri kuzungumza mbele ya kamera kwa sababu anakwambia ogopa Mungu na teknolojia. Kuna mtu mwingine unaweza kukaa hapa, maskini Mungu, mimi watu wanakuja kwenye show zangu wanajichanga sana. Nadhani nikatangaza 10,000, mtu akachukua wiki kujimake 10,000. Kwa kiona yeye amejichanga wiki 10,000 aje kwenye show, afu umenunua cheni milioni 30, naona kabisa kesho siwezi kuja. Umeona bana. So namshukuru Mwenyezi Mungu. Azi kijana maji ya moto tena, muda mwingine unatamani na wewe uonekane kama wanavyoonekana vijana wengine ambao wanatu inspire, lakini sio kitu cha kuconcentrate nacho sana, sio big deal sana. Yeah, ni mapito tu. Well, Sayona Twist tu haijaisha.
Eh, na mtasafiri na hizi maiki zote.
Sayona Twist tu haijaisha. Of course, inshallah Mungu atajalia kheri. Kulikuwa na shows, kulikuwa na idadi ya mikoa 10, mpaka sasa tumefanya tano tu, lakini hii album ndio ikafanya kidogo ni stopisha, kwa sababu kama nilivyokuambia efforts zangu, energy, creativity, kila kitu tunawekeza tarehe 14 pale Mlimani City. Kwa watakao kuwepo wataenjoy, lakini watakao kuwepo majumbani wataenjoy zaidi, kwa sababu kupushana hapa na pale watakuwa hawazioni, wataziona tu wale 500 wale, ikitokea angalia kwenye TV wataenjoy zaidi. So mimi nawashukuru sana, niombe mashabiki tumwe tayari. Album sasa hivi unaweza ku pre-order kwenye digital platform zote.